Me proud. The men have also taken the trophy.
Zaidi ya chipukizi 300 walishiriki katika makala ya kwanza mashindano ya Legends League yaliyong'oa nanga Jumamosi katika shule ya MBS na ile ya upili ya Hadija kwenye kaunti ya Mombasa. Mashindano hayo ambayo yanashirikisha mchezo wa soka wa kuogelea yamevutia shule za tofauti tofauti kutoka kote nchini. Baada ya Mombasa, mashindano haya sasa yataelekea katika kaunti ya Kisumu Julai mwaka huu, huku zaidi ya shule 15 zikitarajiwa kushiriki.
Unajua wengi wako kwa mpira huko.
Freestyle, I did very well. I met my target time. I enjoyed swimming it. I got another gold. I won my heats.
Swimming is one of the skills that if the kids can get, they can be able to look after themselves and their families in future.
We're seeing that students are developing, they are better, and coaches are also being inspired by seeing players perform better.
First edition, we have 4 schools from Nairobi, and from Mombasa, we have 6 schools, a total of 10 schools participating for this first edition. And we are hoping to come in the second edition in Kisumu. We are going to have more than 15 schools coming on board.
Na mtazamaji, kwa taarifa hizo za michezo ndipo nakamilisha taarifa zetu za KTN leo wikendi. Jina langu ni Sam Amani.